Ni sahihi kabisa, tunaelekea huko kwa sababu tulikuwa hatuko huko na sasa kuna bonus. Unajua mwanzo tulikuwa tunagombania ligi tu tukijua kuwa unapata kombe na ile pesa ambayo ilikuwepo ya udhamini, lakini sasa tunaelekea kwenye 500 na baada ya misimu mitatu pia tutakwenda kwenye 700. Kwa hiyo ni jambo kubwa ambalo lilikuwa lipo na sasa lipo, litaleta ushindani zaidi kwenye ligi yetu.
Azam tumeona kwa kipindi cha nyuma mlikuwa mmeshuka sana, lakini sasa hivi mnapambana kuweza kurudi katika nafasi ya kuweza kufuzu hata kucheza katika michuano ya mabingwa kwa upande wa Afrika. Dhumuni yenu kwenye ubingwa bado lipo au mmekata tamaa?
Yes, hapa tunavyozungumza mpaka saa hizi, kwanza nafasi ya wawakilishi tumeshaipata kwa sababu tumetoka kumsikia rais wa shirikisho ametuthibitishia kuwa nafasi zile 4 zimeshapatikana, na sisi hivi tunavyozungumza uhakika wa nafasi ya tatu ni tayari. Kwa hiyo bado tunaendelea kupambania nafasi ya pili na ya kwanza kwa sababu ligi bado haijakwisha. Tunaendelea kupambana mpaka dakika ya mwisho ambapo tutaona kuwa sasa hivi hapa sasa ndio tumeishia mwisho. Kwa hiyo bado tunapambana mpaka dakika ya mwisho.
Okay, mashabiki wanaongeaga vitu vingi sana, hata vinaongeleka vitu vingi sana kuhusiana na mchezo kati ya Simba pamoja na Azam. Mna mchezo ambao utachezwa Azam Complex dhidi ya Simba. Unahisi mchezo gani ambao utakuja kutokea kwenye mchezo huu?
Kwanza hatuwezi kuzungumzia mechi ya Simba sasa hizi wakati bado tuna mechi tatu kabla hiyo. Maana tunakuwa tuna mechi mbili kabla ya Simba, maana Simba ni mechi moja kabla ya mwisho. Kwa hiyo nafikiri ni bado sana. Tunachokiangalia kesho tunaenda kucheza mechi yetu ya robo finali ya FA Cup. Nguvu zote ziko huko, tunaenda kupambana ili tuingie nusu finali, na tukiweza kufanikiwa na labda Simba naye akifanikiwa kushinda robo finali, kwanza tunaweza kukutana na Simba kwenye nusu finali. Sasa hatuwezi kujua kama tutakutana na Simba mwanzo kwenye nusu finali ya FA au tutakutana naye kwenye mechi yetu ya ligi, lakini sisi mechi zote tunazi treat sawa kwa sawa, iwe tunacheza na Simba na Yanga, aidha tukiwa tunacheza na Biashara na timu yote, mechi zote ni sawa kwa sawa.
Swali langu la mwisho, kulikuwa kuna taarifa nyingi sana kuhusiana na Prince Dube kwamba anahusishwa kujiunga na Simba. Nyie kama Azam, Prince amesaini mkataba na Azam au anaondoka?
Habari za mitandaoni tu hiyo. Prince tulivyomsajili, tulimsajili miaka miwili na mpaka sasa hivi wa mwaka mmoja hujakwisha. Msimu ukiisha bado atakuwa ana mwaka mmoja, na nikuhakikishieni tu kuwa zaidi ya mwaka mmoja Prince bado ataendelea kubakia sana tu Azam FC.
Kwa hiyo haendi popote.
Atakuwa na mkataba mrefu tu bado na Azam FC.
Asante.
Kuna ofa nyingine labda mmeshapokea kama uongozi wa Azam?
Officially hatujawahi kupokea ofa yoyote kwenye klabu yoyote ndani wala nje. Kwa hiyo zinakuja tu hizo tetesi tetesi tu zinazozungumzwa, lakini Prince Dube bado yupo sana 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 Azam FC.